Ili uwe ni mtu mwenye istiklalia, mambo mawili tu, mambo mawili. Jambo la kwanza, lazima uwe wewe ni mukhlis, uwe na ikhlas. Allah, wewe dai unanisikiliza, uwe shekhe, uwe mwalimu wa madrasa, uwe imamu wa msikiti, dai, kama huna ikhlas huwezi kuwa na sifa hii. Wewe maisha yako utayumba, wewe utakwenda na maslahi yako yalipo, wewe utanunuliwa na wanasiasa kama njugu, wewe utapoteza umma, utapoteza thamani ulionayo, kwa sababu wewe huna ikhlas, hufanyi kwa ajili ya Allah, wewe wafanya kwa ajili ya kuridhisha watu. Utazungumza yasiyofaa, almuhimu watu fulani waridhike. Utaudhi, almuhimu mahali fulani nipate pato. Utauza dini, almuhimu mimi niwe na maslahi yangu, sababu hujamuweka Mungu mbele. Mtu mustaqil ni yule ambaye yukhlis katika da'wa yake, mafundisho yake, kwenda panda shuka kwake yote, hataki zaidi ya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu hawezi akayumbishwa na vijipeni wala vyeo wala siasa, wala hatopelekwa kama remote na watu, sababu wamemfadhili. Atakwenda na moja, hata kama hilo litamkallif nafsi yake, famarhaban bil mauti fi sabilillah.